We wadau na wadaku, hey, semeni wivu. Hey, sema wivu in capital letters. Hey, wivu, wivu imejaa watu. Watu nakwambia wana wivu. Hey, guys, ogopeni watu, ogopeni watu. Hey, juzi DemWaFacebook alimeet na president, si ndio? Mliona vile alimeet na president kwa harusi ya nini? Harusi ama ni pre-wedding? Kwa harusi ya Chesang, ya Allan Chesang, ule senator wa nani? Wa Trans Nzoia. Mliona vile alimeet President Ruto akasalamiana and everything, mliona, si ndio? Sasa kuna kitu imetokelezea, imesemekana saa hizi, kuna kitu nani Obinna amesema, yani inamaanisha tu venye huyu jamaa, hey, we anyway guys, thank you for clicking, thank you for the love, thank you for everything. I love and appreciate all of you guys. Naongea pole pole, sitaki madam asikie aniite. Sasa wacha niwaambie guys, support yenu ina maana kubwa sana kwangu. Yes, sasa tukiendelea mbele. After DemWaFacebook nini kumeet pale kwa kwanza, first of all, kabla nifike kwa hii story, yule mwenye DemWaFacebook 15 seconds ku explainia peke yake. Na sitaki nikiexplainia kila siku. Pia nyinyi mko mnajifanyia research, mna search DemWaFacebook ni nani? Yule ajue DemWaFacebook ni nani? DemWaFacebook ni kamsichana kangine hivi karembo, kamsichana kangine hivi ka petite, ka beautiful, eh? Kakuna roho kubwa, a girl with a big heart and gold. Yaani ndi roho kubwa na ni gold. Yaani imagine. Kasichana katajiri, kasichana kadogo, petite, roho kubwa, tena katajiri. And mtu atakuja hapa niulize, na who is Oga Obinna? Oga Obinna ni pia yeye ni very handsome man. Unaona handsome. Jamaa kuna kifua fulani amazing. Yes, our brother, our baby baby, our baby oh baby. So, DemWaFacebook na Oga Obinna walikuwa wanafanya kazi pamoja kitambo na wakaacha kufanya kazi pamoja. Yaani mimi guys mimi sitashinda nikiexplain kila siku kila siku kitu moja by the way. By the way pia mimi nachoka. Sasa shinda nikisema ati guys, unajua walikuwa wanafanya kazi pamoja. Ah ah. Unajua kana shinda juu kuna kuja kwa au kusema ni walikuwa wakifanya nini kitambo. Ah ah. You. Anyways, so wakapart ways but not in bad ways. Waku part ways. Yani unajua kuna kwa kupart ways ile kwa njia mbaya, but this time ya hii yao sio ile kwa njia mbaya. Hiyo ni kwa njia tu poa, tunaelewana, tuna sahii tufanye hii na hii, fine. Tutafanya next year. Yes. And you guys know very well next month DemWaFacebook ako na birthday. Hey. DemWaFacebook ako na birthday. Kumbukeni, msijisahaulishe. Na inawaambia tena kama mko ile nini ile group ya kuchanga, kama mwenye ako ndani mniambie, ni pia mimi mniweke ndani ya group ya kuchanga ya zawadi. Mjaribu kujichangisha peke yenu kwa afu muende mpeleke pesa peke yenu huko mkose kuniambia. Nitasikia vibaya mjue. Mniambie. Mnitext. Nitaweka link yangu ya Instagram hapa kwa hii channel. Mnakuja mnafinya hapo, mnaenda mnanitext. Vivi, tuko kwa group, tumeanza kuchanga. Yeah, kumbukeni iko karibu, iko karibu sana. Yes. Haya, moving forward. Hiyo nilikuwa nawaambia tu. Hiyo kwa hiyo nini msikose kuniita by the way, I'm very serious. I'm not joking. Haya, another thing, mumeona pale vile kumekuwa na maneno mengi na mkumbuke saa hizi ni ya DemWaFacebook, ni birthday yake inakuja ni this month tu. This month, siku ni sasa siku za kuhesabika tunahesabu sasa. And tunajua vizuri sana Oga Obinna pale atakosa, lazima atakuwa pale. And juzi tukaona akiwa pale kwa harusi, hawakuenda kuonana venye tumezoea watu waonane. And Oga Obinna ametoa sababu zake akasema kitu inafanya hawakuonana, and you guys know very well, hawezi onana tu hivyo. Si unajua venye wanakosingi jam. Obvious, obvious kutakuwa na jam. So hakuna venye DemWaFacebook angemeet Obinna pale, kungekosi jam, hata tungesahau kama president alikuwa pale. Chesang, hata tungesahau Chesang ni wedding. Tungeweza kusema vitu zingine. So mi nilipenda by the way venye walimaintain. Alafu DemWaFacebook ako na roho kubwa. Alafu this girl she is loved. Yani is loved right, center na huku kwingine. Yani anapendwa katikati, kando, anapendwa mbele, anapendwa nyuma, anapendwa juu, anapendwa chini na kila mtu. Si ati na mtu mmoja, na kila mtu. Alafu you guys, if you can remember, DemWaFacebook alai meeting President Ruto kitambo, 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 kitambo. Sijui si mnakumbuka? And this time round kumeet president kwake si kitu yani. Kwake ni kama normal thing. Yani kwake president kando na kuwa mheshimiwa huko mprezo nini ama ni honorable. Ni honorable yeye ama yeye ni Mr. President, kitu kama ni Mr. ama mtaniambia Mr. ama ni Honorable President, Honorable Ruto. Ebu mtaniambia hapo chini, sijui hizi vitu sijui za kina honorable, sijui MP, sijui kina nani, sizitambuangi mimi, sizijuangi. Mimi najua tu kutafuta pesa. Anyways, Tukiendelea mbele. Sasa Dem wa Facebook unajua sasa ni ashaona President Ruto sasa, ni kawaida tu sasa. Sasa kumuona watu wanatarajianga ati Oga Obinna, Dem wa Facebook akikutana na mtu yoyote lazima Oga Obinna atoe maoni. Watu wanataka, yaani wanataka tu Dem wa Facebook akienda kwa harusi ya Chesang, wafuate Obinna. Obinna, Obinna, Obinna. Sasa unasemaje Dem wa Facebook alienda kwa Chesang? Unatoa maoni gani? Obinna, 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 Obinna. Akasalimiana na president. Unatoa maoni gani? Obinna yeye anapenga stopper. And I love what Obinna is doing. Anawapenga stopper kabisa. I love that. And Dem wa Facebook naye mkiwa ana meet president, ni venye ako na roho kubwa, ni venye msichana ako blessed, ni msichana venye ako anapendwa. Anapendwa. Behave, kuwa na discipline mzuri, wewe pia utapendwa. Nimeona some people kwa wanaongea vituko, wanasema oh, dem aka kadem kanajifanyanga sana. Si kujifanya. Sema aka kadem kako blessed sana kukushinda. Sema tu, yani ukisema kako blessed ni nini na kuitakufanyikia? Sema aka gari aka kadem kako blessed, natamani pia mimi I tap the blessings, I tap the anointing. Wanasemanga hivyo, yes, I tap the anointing. Yes, pia mimi nikuwe blessed kama yeye. Nikuwe na kagari kangu, nikuwe na kanyumba kangu, nikuwe na siombi mtu, yaani nifanye vitu zangu mwenyewe personally na enjoy. Sema hivyo. Sasa usio unashinda kusema ati oh, aka kadem kanasikia anajisikianga na hata sijui nini nini. Wacha wivu, punguza wivu. Sasa ni hebu kabla nitoke kwa story, aki udaku. Kabla nitoke kwa story. Okay, sasa nani Dem wa Facebook akamitingi nani? Akamitingi president. Sasa watu wakafuata Obinna ati kumuuliza, Obinna, sasa unasemaje kuhusu, alafu you guys unajua Obinna hajai meet president. Obinna hajai meet president. Sidhani kama meet president. Sijaona picha yake akimeet president. Sijaiona by the way. Kama yuko mtaniambia, by the way mimi sijaiona. Sijaiona. Sasa watu wametaka sasa tu hatuna feel aje? Kama guys mnakumbuka ile siku yenye Dem wa Facebook aliendanga akapatanga deal ya Safaricom. Unaona venye watu walifuata Dem Oga Obinna kumuuliza sasa una feel aje Dem wa Facebook akifanya kazi kwa Safaricom na wewe hujaifanya kazi kwa Safaricom, company kubwa, global company. Yaani watu sijui wanakuwa na shida gani. Obinna akamwambia it's her time, let her shine. Yes, Obinna, mimi napendanga majibu za Obinna sana. It's her time, let her shine. Let her go. Go, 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 go. Yani I always like Obinna how he always answer the questions. Yani ukikuja vibaya na kupiga moja mpaka unaanguka chini, usipokaa vizuri utazimia. Sasa akajibu akasema it's her time, let her shine. And pia juzi wamekuja pia wakamfanyia manini, anamuuliza ati sasa venye Dem wa Facebook alimeet president, anamuuliza ati did you find the time to greet, sijui to greet president, sijui nini nini. Akasema no, si tuko tumeenda pale ku greet president, tulikuwa tumeenda pale sababu because of nani, Chesang. Yani I always like Obinna cause majibu yake yanakuwa straight to the point. Wise man with a big mind. Yani napenda sana. Yani handsome man na uko na bado uko na big mind, just imagine. Na bado uko na chest. Na tena bado ni Father Abraham. Bado ni Father Abraham. Yani unapiga kila mahali na kila mahali unafanya perfect. Mimi napenda sana Obinna by the way. Tena hapo venye ameulizwa kuhusu Dem wa Facebook, kuhusu Dem wa Facebook meet president. Mmoja amesema nini? Amesema it's her time. Tena amerudia same same thing. It's her time. Let Dem wa Facebook shine. Amesema hata akipata time ya kumeet nani, hata akipata time ya kumeet yule President Trump wa huko nini, huko uzunguni, amesema aende ammeet, aende huko na achekeshe na atoke huko na kitu ya maana. Yes. Watu.